Hapo jana familia ya mpira imepoteza moja kati ya wanafamilia wake muhimu, Iman Madege Majura, kwa tatizo la presha, akipatiwa matibabu katika hospitali ya Msoga mkoani Pwani. Binafsi namfahamu Madega toka 2006 wakati naichezea Yanga, wakati huo akiwa mwenyekiti wa Yanga kuanzia 2006 mpaka 2010. Kitu kikubwa ambacho wengi hawakifahamu, Madega alikuwa muumini wa haya mabadiliko yanayotokea kwa sasa Yanga, kwa kuwakaribisha wafadhili kama Yusuf Manji kutia nguvu katika timu ya Young Africa. Mungu akupe kauli thabiti na kupunguzie adhabu kabrini, alisema Amri Kiemba. Hizi ni salamu kutoka kwa nguli wa soka wa zamani ambaye sasa ni mchambuzi wa soka Amri Kiemba, akieleza kwa masikitiko makubwa juu ya msiba uliotokea huko Chalinze kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Young Africa Wakili Iman Omar Madege aliyefariki dunia hapo jana nyumbani kwake Chalinze mkoani Pwani. Iman Madege aliongoza Yanga kama mwenyekiti kuchukua nafasi ya Francis Kifukwe kati ya mwaka 2006 mpaka 2010, kisha kumwachia kijiti cha wenyekiti wakili Liodi Nchunga. Madega atakumbukwa kwa kuiachia Yanga zaidi ya shilingi milioni 300, kuruhusu usajili ghali wa kwa kipindi hicho wa Mrisho Alfani Ngasa kutoka Yanga kutua Azam FC. Mazishi yatafanyika ileo nyumbani kwake na baadhi ya viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa soka tayari wameshafika mkoani Pwani kufanikisha zoezi zima la mazishi ya mwamba huyo, mwamba aliyewachia masikitiko wengi wanakabumbu, huku alipangalo Mola halikiwa halina makosa. Wakili Iman Madega alifariki dunia kwa shinikizo la damu alilokuwa likimsumbua kwa muda mrefu, na baadaye taarifa za kifo chake kutolewa na mwanaye, kifo hicho kilichotokea hapo jana. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.